Umepitisha nyinyi wenyewe kwamba Waluke anaenda bila kupingwa, Waluke anaenda unopposed. So mimi nikikuja tu hivi na nimesema nikulishe tu nyinyi kufinya ile ni because pesa ile nilikuwa naweka kampeni na mmepitisha hivyo, mimi nikupea nyinyi tu kukula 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 hiyo pesa, kufinya nyinyi namna hiyo, basi nikingojea unopposed. Yeye amesema ati iko ati MCA anapambana na MCA. Huyu anaweza pambana na mimi? Huyu anaweza? Kama ameshindwa na MCA, sasa atapambana na ndume kama hii kweli ataweza aje? Eh? Na ndio nyinyi mkaamua hivyo, na nimewashukuru kwa kuamua. Mimi nawapenda sana. Ati hii jamani anaweza shinda mimi huyu? Huyu, huyu, huyu. Eh? Unaona siasa inakuwa ni joke, si ndio? Kusimama ni bure, ni free. Uko na democratic right yako ya kutangaza. Ah, wewe askari wewe, achana wewe. Wewe rafiki yangu, unaona mwendea nini? Anasema uko na haki ya kusimama hata wewe. Wewe ni Mkenya. Hata mama kama huyu ama huyo ako na haki. Unatangaza tu umesimama, lakini kupita kura ndio shida. Kusimama umepiga, umesimama ni sawa, kama vile huyo MCA anasema ni sawa, lakini ni njia anahepa kwa vile ameona MCA hawezi pata. Na mimi ningekuwa huyu mama Mildred huyu, kwa vile nilikuwa nominated, ningekuwa nimeingia kwa watu, kwa vile kiti iko free. Sasa yeye anasemea tu hapa hapa tu hata hayuko serious. Sisi tunataka mtu kiti kwa vile iko vacant, tunataka mtu yule ako sharp sharp sharp, unasimama kama hii kama jamaa vile kanasema na unaendelea, kama vile Mildred amesema na anaendelea. Hiyo ndio sisi tunataka. Wewe alinga haulwa katito wayanina mawe murwenene lakini halekhile niye khenye khwakhaone imeye toli alinga khakhena nono mwelese malilakho time kweli nobonanga bibusi bimembe binina khubabona ebweni neno munjikane belelelakho namna hiyo nonese yose mala wakati yange tawe. Nimekuja nimeambiwa hiyo gari ilileta kijana wetu